Mapambano, mapambano, bado mapambano.
Siku moja tu baada ya chama cha walimu KNUT kutoa ilani ya mgomo pindi tu muhula mpya utakapoanza tarehe 5 mwezi ujao, sasa madaktari wameonekana kuimba wimbo sawia.
Solidarity forever.
Kero kuu likiwa kuwa mkataba baina yao na Wizara ya Afya wa Juni mwaka 2013 haujawahi kutekelezwa mwaka mmoja unusu baadaye. Mkataba huo ulipendekeza baadhi ya masuala mengine, mishahara ya madaktari kuongezwa, ambapo daktari wa kiwango cha chini zaidi angepata nyongeza ya mshahara ya hadi 325,000 kutoka shilingi 127,000, huku daktari wa daraja la juu zaidi akikadiriwa kuongezwa mshahara kutoka 538,000 hadi 946,000. Sasa madaktari wanaelekeza kidole cha lawama kwa tume ya mishahara SRC ambayo wanasema imehujumu juhudi za kutekelezwa kwa mkataba huo.
SRC has been trying to play games with our CBA. They have sat on it for 2 years. They have sat on the CBA for almost 2 years, 18 months actually.
Lakini akizungumza na Citizen Nipashe kwa njia ya simu, mwenyekiti wa tume ya SRC Sarah Serem amepuuzilia mbali mkataba wa KMPDU akisema hauwezi kutekelezwa kwani mwajiri wa madaktari ni serikali za kaunti wala sio serikali kuu ambayo iliafikia mkataba huo mwaka uliopita.
With the devolution, doctors have been devolved. And for that reason, it was necessary to bring on board the county government as part and parcel of the entire collective bargaining agreement. I think the best person to answer that is the Ministry of Health itself, because we don't hold, we don't retain the CBA. It's between the employer and the union.
Haya yanajiri huku madaktari katika kaunti ya Kiambu wakiendelea na mgomo wao kwa siku ya 10 ambapo wanashinikiza kutekelezwa kwa makubaliano baina ya serikali ya kaunti hiyo iliyolenga kuhakikisha mishahara na kupandishwa cheo kwa madaktari kumetekelezwa kufikia mwisho wa mwezi Oktoba mwaka huu.
Mchezo ya paka na panya hatutaki. Watu wakiwa kwa likizo, daktari anafanya kazi. Kwa hivyo sisi tumeipatia siku 5. Ikiwa baada ya siku 5 hakuna suluhisho, tutarudi hapa tena na tupatiane mwelekeo hasa kwa daktari wote wa nchi ili wakuje kwa mgomo tukiwa kwa pamoja na watu wa Kiambu.
Huku wanafunzi wakijiandaa kurejea shuleni kuanzia tarehe 5 Januari, wazazi wameeleza kutoridhishwa kwao na tishio la mgomo wa walimu ambao kwa kweli ikiwa utafanyika utaathiri kalenda ya elimu nchini.
Ile kitu ningeomba ni kuelewana kati ya serikali na teachers KNUT, kwa sababu huo mgomo kweli, kukiwa na mgomo uta affect watu wengi, watoto watatatizika.
Yale yote wanataka kuyatenda wasiyatende, kwa sababu kutakuwa na maumizi kwa watoto wetu.
Yote 9, 10 yaonekana Wakenya watafungua mwaka kwa mwanzo mgumu wa mwaka mpya 2015 kwa migomo ya sekta mbili muhimu, elimu na afya. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.